Amepita mwenye nyumba mwenyewe anaona. Amepita kama mama au amepita baba, anaona unachungulia kwenye dirisha la watoto wake.
Sasa kwa nanga mwizi si anajulikana hivi kweli?
Swala sio mwizi, unatokaje wewe from nowhere tu unaenda unachungulia dirisha la watu afu unajiona kawaida eti kisa najitumbua mipele.
Wewe ukiniona. Ah, sasa sikio kile ambacho kipo karibu kabisa.
Swala kioo, wewe hapa ndo unajiona kwa hapa, aliyekuwa ndani anakuona vizuri. Afu unakaa unaelekezwa tu unakuwa mbishi mbishi tu kama mzalamu.
Ah, kwani jirani hajui kama sisi tunakaa hapa kupata kivuli?
Kukaa hapa na kuchungulia dirishani havifanani.
Sasa mimi nimechungulia, nimejiangalia hivi jamani.
Wewe unasema unajiangalia taswira ya mtu wa ndani kweli, kama mfano mtu yupo ndani, aya, anaingia bahati mbaya na kuona pale, sio anasema wewe unachungulia watoto wake. Wewe vipi bwana wewe?
Ani bwana wa Tanzania nyinyi.
Sio hata haya. Sasa wewe Mganda, tuambie Waganda kwenu mnafanya vipi?
Ani wa Tanzania nyinyi. Ujue mzungu hawezi kulalamika hivi.
Ehe, mzungu anafanyaje hapo? Wewe mbona mzungu gani kwanza anafanya upuuzi kama huo? Wazungu wanatembea na vioo vyao. Hakuna mzungu anaweza kwenda dirisha la mtu akajitoboa toboa, hata kwenye gari hawafanyi hivyo. Mzungu anaheshimu privacy, ndio maana mtoto hataki ana miezi 3 analala chumbani kwake. Mwi nini? Wakawa wanajifananisha fananisha tu na wazungu, eti mchungu mchungu mchungu.
Lakini mimi sio kama eti mtu atakuja nilaumu kwa nanilii.
Si ndio? Kwa sababu ulikuwa ulichofanya si sawa.
Sio sawa ila
Kwa hiyo ulifanya kusudi ili tuonekane wote heshima hatuna, adabu hatuna, hatujalelewa.
sasa mimi nina kipele, bahati mbaya nimeona, umeona hapo, nimeona kioo. Nikasema ngoja nijiminye. Yaani unajua ile ya haraka haraka. Yaani yeye mwenyewe anaweza akajua kama hii ilikuwa ni haraka haraka, sio kama eti kusema nimedhamiria.
Ngoja tu za mwizi mbona 40.
Mimi sijadhamiria bwana ndugu yangu.
Kuna siku litatoka jambo hapo ndio mwenyewe utakuja kusema. Wewe una tofauti kabisa na mashabiki wa Simba. Una tofauti.
Umeona sasa kitu kidogo na unanifananisha mimi tena na mambo yako, mambo yako.
Kabisa kuelekeza. Yaani ubishi wako ndio huo huo kama mashabiki wa Simba.
Au vipi?
Habari zenu?
Safi kwema.
Kwema, nipo.
Upo. Nakuona uko allowed. Salimia mkubwa anakuja. Haya. Kama wasalimu vipi?
Sasa umeitikia ndugu.
Mbona kuona kisilani sana wewe?
Sasa mtu kapita kasalimia, wewe umeitikia.
Wewe mbona kisilani sana?
Kisilani cha nini bwana nanga na wewe?
Mtu kasalimia, hajaniambia habari zangu, amesema habari zenu. Alafu mimi yule pale yule mimi ndugu yangu. Lakini sasa unavokaa hivi buyu baya, alafu sasa yule sio mtu wa kumfanyia vitu kama hivyo.
Hamna, yani nitaka kuitikia basi, yani.
Sasa mbona hujaitikia sasa? Yaani sababu ya msingi ya kufanya hivyo?
Basi saa mimi sipendi kumuitikia wewe dada.
Kwa nini? Yaani kwa nini usimuitikie salamu zake?
Basi tu, basi tu.
Miausho unazingua bwana, mimi ndugu yangu huyu. Mimi ndugu yangu vizuri. Alafu namuelewa changamoto alizokuwa nazo, matatizo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hata mmoja wewe ukishindwa kuitikia salamu yake, inaonekana kama labda mimi nishakupanga ana changamoto gani, kwa hiyo wewe tayari ushamjua, ushatokea kumchukia. Hiyo jau. Na kupanga ipo jau.
Hamna nanga, ujue uwezi ukawa sawa na kila mtu kwenye haya maisha. Kuna watu lazima upishane nao, kuna watu unaweka mbali nao.
Sawa. Au watu wa kupishana nao, sababu ya msingi kupishana nayo ni ipi? Yaani kwa nini unapishana na mtu tu bila sababu ya msingi?
Sawa, wazee wa vikao muda wote.
Ah, mzee wa kiglasi muda wote.
Sasa unajua unyama nilitoka hapa nyuma hapa sasa ni kama bwana niende na glass kidogo nionekane imeshine. Yeah, si unajua?
Wewe ndio umetoka hivi nani?
Unajua ukiwa unapiga stori na watoto wazuri lazima uonekane kinyamwezi kidogo kwa sababu huwezi ukatoka tu umepauka, unataka kiswaga kidogo.
Ndio nimekuta na hicho. Yaani umeona ulivyopandisha pandisha form 6 juu kiglasi, wewe ndio umetoka huku nani? Ndio ulikuwa hapa nyuma.
Nilikuwa naye hivi.
Ah.
Lakini sema sasa kitu kimoja, yule pale si mimi namkubali.
Eh.
Sasa hapa niita tuje kuzungumza ni kwa sababu nilimwambiaga akanitolea nje, lakini baada ya kubembeza bembeza leo ndo hoja akaniambia bwana kama vipi?
Eh.
Mchongo safi, nikasema basi shega. Kwa hiyo kanikubalia unyama.
Ni mwongo. Ah.
Unaona hapa na enjoy kwa sababu gani? Namuelewa kinoma yule demu.
Eh bwana. Du.
Namuelewa kinyama.
Mimi namjua vizuri ujue.
Nani? Di.
Di. Yaani naweza nikasema kama sister yangu yani. Yaani mama yake Di.
Nani?
Na babangu mimi, baba mkubwa na mdogo. Babangu mimi mkubwa, mama yake Di mdogo. Eh.
Mbona ndugu kabisa?
Ala, sina kuelekeza, ndio maana nakwambia namjua vizuri, yaani mimi namjua.
Basi sio mbaya, mimi nakuwa tu shemeji yako kwa sababu mimi sinamzimia, sitaki kumchezea, mimi nampenda yule demu. Kwa hiyo mimi nikiwa shemeji yako sio mbaya. Wewe naye unaguna nini?
Wewe unaguna tu. Di kapita hapa ujue kasalimia habari zenu, na mimi sijajua kama Ulikuwa naye wewe.
Nilikuwa naye
Yeye kapita pakasalimia habari zenu, mimi na yule hatuamkianage. Sipendi hizo pigo.
Ndio.
Hatujapishana sana. Unajua? Nikamwambia poa. Salimia bi mkubwa, baadaye nakuja sababu leo lazima leo kuna mtee kule.
Eh.
Mimi ndo nategeaga mida yangu naenda kula. Huyu baba hajaitikia. Namwambia anasema wewe huwezi kuwa sawa na kila mtu. Sasa hivi huyu anaongea kwamba ni mtu wake, wewe unakunja kunja mdomo manake nini?
Sasa mimi nataka niweje jamani? Nimekaa nimetulia, huyu anapiga stori zake, nimeitikia tu kwamba sawa.
Umesikia nanga? Hamna kitu ushamba kama mtoto wa kiume kuto kuitikia salama mtoto wa kike.
Miausho kinoma.
Lazima, kwani mtu kakwambia lazima bwana?
Lazima yani wewe una kisirani naye gani?
Una kisirani gani na mtoto wa kike?
Yani wewe una ushughuli naye gani mtoto wa kike?
Ah.
Mtoto wa kike unaishi naye gani mpaka wewe unamnunia?
Sasa imetokea tu bwana, mtu sijaitikia.
Jau bwana wewe, hiyo miausho
Una lolote?
Bwana lazima bwana.
miausho. Kitu ambacho nilichokuwa nakupanga mimi yangu kuhusu D. Ushapiga?
Hamna, yani mimi ndio nilikuwa naye kwenye process. Kwa hiyo hapa
Wewe umekutana naye wapi? Samahani lakini.
yule Benikiko aliniunganisha naye kwa sababu mimi nilikuwa namuona muona tu afu alikuwa na Benikiko sana, nikajua Benikiko anapiga.
Kakutana naye baa huyo. Wewe si unajua Benikiko mtu wa shisha.
Umesikia? Umeona basi. Wewe na nini?
Wewe sema umekutana naye baa.
Mimi sasa sijakutana naye ba mimi.
Eti kaniunganisha, sasa anakuunganishia wapi?
Sikia, kama hujapiga usipige, au kama unamkubali sana mwende hospitali, muangalie alternative ya kuishi naye.
Umesikia?
Sio, umenielewa sasa hapo kwa utu uzima?
Nanga hospitali.
Wewe bwana sasa hapo nanga nawe au kwa sababu sister yako hutaki wewe yani unakuja kauzimbe.
Mimi nakuelekeza hivyo kwa sababu gani? Umeona di kimazingira. Sio yeye. Wale wa kwao
Watatu.
kuna blaza wao, kuna dada yake, afu kuna yeye. Na wote wamezaliwa nao. Sio kusema labda ni mtu ambaye kahangaika, sio kafanyaje, a. Yaani wamezaliwa nao ugonjwa huu.
Da?
Na mimi nakwambia hivyo naelewa yani. Naelewa kabisa. Kimaisha maisha hivi naelewa. Ndio maana nakwambia kwa sababu sasa hivi si inawezekana ukaishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi na wewe ukawa bado mnatoboa. Ndio maana nasema kama unamkubali una malengo naye, nendeni hospitali, mnapata ushauri wa daktari, alafu bado poa.
Sure.
Ila kama jau wewe mwenyewe unaona jau, angalia alternative ya kumtoka asiumie.
Ah, sawa. Hapa lazima itakuwa jao. Unajua kwa nini itakuwa jao? Unajua sio wazee wa mitungi.
Ndio.
Sasa vitu kama hivyo anatakiwa apewe vitu kama hivyo, yani mtu ambaye hatumii pombe yani. Lakini mimi siku nimeelewa vitu vangu mzo kazi siwezi kufanya wewe.
Unashindwa kufuata process kweli jau hiyo inakuwa jau. Mimi nimekupanga tu kama mwanangu, wewe mwenyewe utaona cha kufanya.
Wewe umeshaishi?
Usikasema hajaishi
Mimi sijaishi. Mimi ndo nimejibu wenyewe la kunikubalia kanipa leo.
Una uhakika? We tuambie sisi wanao.
Sasa kama ningekuwa nawadanganya ningewaambia tukio kama hili. Ningekaa tu kimya. Ningejua kama nimetoka wapi.
sana, huyu ana kisirani chake leo, huyu ana kisirani chake, sio poa. Oya, nimesikia bwana, kumbe Fei haendi bwana.
Fei.
Fei haendi Fei haendi. Fei bwana, mkataba wake jau.
Kwa nanga.
Sema sasa pale.
Yaani wewe unataka kusema kwamba huyu
Ndugu yangu kabisa, baba mkubwa na mdogo.
D, yani mimi namzungumzia D.
Ndugu yangu kabisa, baba mkubwa na mdogo.
Chana maswali. Umesikia? Fei yule kuna mawili lakini sema sasa issue ya kwenda issue.
Sio mawili, tuchukue moja. Hawezi kwenda kutokana na nini? Yaani huyu hawezi kwenda. Hawezi kwenda kwa sababu kwa
Alafu anajua nanga, ujue mimi kuna muda simwamini. Hivi wewe unataka kusema hivi historia yake ukweli wewe unaijua kabisa, unaijua?
nani?
Si D
Jamani, huko tushatoka.
Tunakwambia ndugu yake.
Tushatoka huko.
Ah, yani unajua kuna vitu kaviongea, alafu inabidi mtu ongee kweli kutoka moyoni, mtu tuone kabisa wewe uko
Hebu achana.
Yule mkataba aloingia yule.
serious.
Kwanza kila msimu anakula marupurupu tu zaidi ya milioni 200 kila msimu. Si unaelewa? Msimu wa kwanza, msimu wa pili mpaka unaisha. Anakula
Kwa hiyo nanga yule kweli unaweza kusema yani ameathirika hivi kabisa hivi.
sio yeye, wote watatu.
Hata
Kaka yake, dada yake na yeye.
Yaani hawa sio yani kama wanavyosema wamezaliwa naye.
Wewe unajua wale wako wangapi kwao? Sasa wale wako hawa,
mimi
Tatu.
ana kaka yake mkubwa na dada yake mkubwa, yeye ndio wa mwisho. Na wote wana ugonjwa huo.
na siku zote tunavyoishi hivyo uko hujatuambia sisi wanaye.
Na kuishi vipi?
Sasa tatizo kwani?
Yaani sisi marafiki zako, yani wewe
Sasa Dia asha kupita anga zangu mimi? Au nilipokuwa mimi ushawahi kumuona Di?
yaani unasema bwana nyie rafiki zangu mnaweza mkakutana labda na ndugu yangu D.
Sasa mimi hizo story yani ili iweje sasa?
Yaani atatangaza na uza cover ya simu wewe chizi ni.
Ili iweje? Alafu vitu kama vile ukiwa unaongea ongea sana kwa watu inakuwa kama unataka kumnyanyapaa mtu.
Eti.
Alafu mimi familia yangu ile.
Kwa sababu sasa kwa sababu huyu mwenyewe kanishtua mimi kwa sababu mimi rafiki yake sana.
Fei, nisikize. Unamwona Fei?
Fei mkataba aliosaini yeye pale Azam. Kuna ndugu zake wameacha kazi wanafanya kazi Azam. Kuna watu walikuwa wanalipwa 300,000, wengine wanalipwa 500,000 sasa hivi. Kwa hiyo ina maana akisema anavunja wewe unalia nini? Eh?
Wewe kama masuala ya mpira upendi ondoka. Sisi wenzako watu wa mpira.
Nini?
Ila nanga.
Eh.
Ile nanga fresh.
Nini?
Haya maisha mimi nakwambia haya maisha tu, kwa sababu yani kama kweli mtu unajua kabisa huyu mimi ni rafiki yangu, mimi ni best yangu na bado mdogo na maisha mengi ya kuendelea nao, unamwambia kabisa bwana vitu fulani vipo hivi vipo hivi, lakini fresh. Yote maisha.
Ah.
Yote maisha. Sio kama labda kuna kitu chochote.
Huyu ndio maana kumbe kama IDD basi ukapita naye.
Sio kama kuna kitu chochote.
Ukapita naye.
Ila mimi naongea tu kwa sababu kuna vitu.
Ukapita naye.
Hapo ameachana vibaya itakuwa. Ndio maana akawa na kisani naye.
Eh. Piga tizi, Jay, piga tizi.
Lakini sasa mbona kuugua sio kufa?
Eh.
Kuna watu wanaumwa miaka 20 wako tu dini. Itakuwa wewe bwana unakizingatia matunda.
Hiyo ujue serious, unajua naitikia hapa.
Yaani hao wameachana vibaya, walikuwa wapenzi sasa wameachana vibaya.
Hem, twende wanaweza sifika na kwenda.
Sasa.